Jambo letu, jambo ambalo ni kubwa, jambo ambalo linatia huruma kabisa kwa wakazi wetu wa Kipunguni. Tumekuwa katika mchakato ambao unawafanya watu wa Kipunguni, mtaa wa Kipunguni waweze kuipisha airport na wengine wameshapisha. Tumekuwa katika hilo swala la kuangalia ni jinsi gani hawa watu watapata pesa zao. Tumekaa vikao mbalimbali na mimi hapa, vikimhusisha mheshimiwa diwani, vingine vikimhusisha mwenyekiti, lakini pia vikihusisha kamati mbalimbali. Wamekuja mpaka Dodoma, tumefanya vikao na mheshimiwa waziri mkuu, lakini pia juzi tulipata kiongozi ambaye alikuja hapa katika jimbo letu kufanya ziara, ambao ni mlezi wetu, mwenezi wa taifa, na akaliongelea swala la Kipunguni kwa undani kabisa, na hatimaye kuonekana watu hawa watapata pesa zao mwezi wa 8. Mnaniamini amniamini? Mimi niko na nyinyi mpaka mmelipwa pesa zenu. Huwezi kujua, pengine na mimi mnaweza mkanipa mkanichangia. Kipawa oye! Na ninaendelea kuwahakikishia pesa zenu mtalipwa. Kipawa oye! Sasa mkutano wetu wa wananchi huwa ni mkutano wa kusikiliza kero, maswali, mahoja, ushauri na mambo mengine mbalimbali.
Naitwa Fausta Richard, natokea mtaa wa Kipunguni. Wazo langu la kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Bonnah kwa juhudi zako, kweli mama tumeziona. Mungu akubariki. Lakini la pili nakwenda kwa Mwigulu Nchemba. Kama kuna waandishi wa habari hapa, wapeleke hizi salamu kwa Mwigulu Nchemba. Hizi ahadi toka mwaka jana alituaminisha kwamba mwezi wa 7 angetulipa, mpaka mwaka huu sasa tuko mwezi wa 7, na ametuahidi kwenye kikao cha katibu mwenezi jimboni, ametamka rasmi kwamba mwezi wa 8. Tunaomba rasmi hili zoezi likamilike. Wananchi wa Kipunguni tumechoka, majumba yameanguka, wapangaji wametukimbia, wamama wajane wanakufa, hawana biashara, hawana chakula, watoto wazee tunateseka. Mama Samia, kama unasikia ombi letu sisi wamama, hasa wajane wa Kipunguni, tunateketea huku. Tunaomba hii ahadi Mwigulu Nchemba uikamilishe, tumechoka.
Asante, asante, asante kidogo.
Toka 97 tumeahidiwa, tumefanyiwa tathmini, tumekaa, wamerudi tena mwaka juzi, wamefanya tathmini, wameondoka, tutaambiwa tutalipa. Mwigulu akaja akatuambia mwezi wa 8 wa 7 mnalipwa, anatuambia tuko kwenye kikao. Kwa hiyo tumeshakuwa kama Tomaso. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mbunge, tunaomba safari hii, jamani, tumechoka, hebu tuonee huruma, tunakaa kama wakimbizi. Kwa nini wakati tuko Tanzania yetu?
Asante,
Swali la pili, mimi nilikuwa naongelea kuhusu sisi wazee. Unajua wazee wote wastaafu wa zamani wanapata pensheni 100,000. Hebu niambie mheshimiwa, 100,000 unaweza ukaifanyia nini kwa mwezi mzima? Tunaomba hili swala ulifikishe bungeni kwa mheshimiwa kwamba wastaafu wa zamani wanakufa kwa magonjwa, kwa njaa, kwa sababu ya hela wanayopata ndogo.
haya, asante,
Kwa majina naitwa Stella Temu, natokea mtaa wa Uwanja wa Ndege. Kero yangu ni moja na nadhani pia na kwa wananchi wenzangu. Kero ni barabara yetu ile ya flyover hii inayotokea Uwanja wa Ndege kuja huku mtaani. Barabara ile imekuwa ni kero sana, imefungwa kwa muda mrefu na tumekaa tukivumilia ujenzi ukiendelea pale, lakini kwa muda huu ujenzi umesimamishwa, sijui umestop, lakini wananchi tumekuwa tukipata tabu sana. Imagine mtu unatoka mjini unataka kuingia Karakata, kama unaingia na usafiri mpaka uzunguke uje huku njia panda Segerea au uingilie Vingunguti. Na kama usiku mwingi, kwa kweli ile barabara sasa hivi si salama tena. Tunaomba barabara ile kama ujenzi umesimamishwa basi ifunguliwe, wananchi waweze kupita pale, kwa sababu imekuwa ni kikwazo sana na imekwamisha biashara za watu wengi sana.
asante, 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 asante.
Mimi naitwa Angelina Matias. Swala langu mimi nalouliza, naona itakuwa kama swali. Yaani sisi kipindi cha nyuma tuliandikiwa kwamba tunabomolewa kutoka pale barabara nani pale njia panda Segerea relini kuelekea kituo cha polisi.
Sasa mimi sielewi kwa sababu tuna alama zile za kubomolewa, lakini sielewi kinachoendelea. Tulikuwa tunaomba tujue, je, lile swala limefutwa au linaendelea, ili tuendelee, kama ni ujenzi tuendelee au tuache. Nilikuwa naomba jibu.
Kero yangu ya kwanza ni kuhusu hili daraja. Hili daraja ninamshukuru Mungu na mikakati yote ya serikali yetu, lakini kuna shida kwa ajili ya watoto wadogo, wale wanaotoka shule na wale wanaotembea kwa miguu. Mimi naomba kama itawezekana, basi tuwekewe kivuko kidogo kwa ajili ya kuvuka watoto wadogo, kwa sababu pale mwisho kabisa kuna ile kona pale, watoto wakitoka shule wanaotoka upande huu na wanaotoka upande huu ni hatari. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kivuko kama itawezekana. Lakini pili ni kuhusu mkandarasi wa takataka. Mkandarasi wa takataka kwa kweli, kwa upande wa kwangu mimi naona kwamba hapana. Kuna dada anakuja kuchukua pesa kila siku kwa wafanya biashara shilingi 500 500, lakini kwa wenye maduka makubwa ni shilingi 5,000. Je, kwa wale wafanya biashara wadogo wadogo kuchukuliwa 500 500 ni halali? Nilikuwa naomba nijibiwe.
Kuwa tuna kisima chetu cha maji kule Kipunguni, na tulikuwa tunaendesha sisi wenyewe wananchi, lakini kwa sasa hivi maji yanakuwa shida. Sasa kama ndio hivyo, kama DAWASCO wameshindwa, kwa nini wasiturudishe sisi wananchi tuendelee na mambo yetu?
Kianza na swali la flyover ambalo linahusiana na ujenzi ambao wanaendelea na watu wa SGR. Jamani, kama mlinisikia, kwanza tulikuwa tumefungiwa hapa, tulikuwa tunazunguka. Mimi mwezi wa 6 nilivyokuwa bungeni niliongea, nilimuomba Mheshimiwa Waziri kwamba tunaomba tufunguliwe kwa sababu mazingira sasa ya kuishi kata ya Kipawa Vingunguti yamekuwa ni magumu. Lakini wakaja na hoja hawawezi kufungua kwa sababu hawajamaliza kujenga. Kwa hiyo tukawaomba watufungulie kwanza barabara ili mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ujenzi wa SGR bado haujaisha, lakini kwa sababu kuna matatizo ambayo yamejitokeza, hususani vivuko vya watoto ambao wanakwenda kwa miguu shuleni, itabidi hilo walifanye kama emergency. Jambo lingine ameliongelea hapa mjumbe la kuhusiana na pensheni, Mama Kaijage. Mama Kaijage kaondoka. Pensheni nilishaongelea bungeni, kwa hiyo wanalifanyia kazi kuhusiana na wazee ambao wanapata pensheni 100,000 na sehemu zingine tayari wameshapandishiwa, kwa hiyo nitalifanyia kazi. Swala lingine ni swala la Kipunguni. Kipunguni tayari kuna michakato imeanza, lakini hata mimi mwenyewe hapa nimemwambia Mheshimiwa Diwani naogopa kuongea kwa sababu nikiongea naona hata hapa hapa wananishughulikia. Kwa sababu nikiongea ninaogopa nisije nikaharibu. Kwa hiyo mimi naomba, ni kweli kwamba Kipunguni tangu 1997, lakini ninaamini tangu 1997 hatujawahi kwenda tulivyokwenda kipindi hiki. Uongo kweli? Kipindi hiki tumefanya mambo mengi ambayo yanaashiria kwamba serikali iko tayari kwa ajili ya kulipa. Kwa hiyo hata sasa hivi nina mambo mazuri, lakini siwezi kuyaongea, nasubiri yawe tayari. Kipunguni oye! Kama mlivyosema kwamba mimi hamwezi kunitupa, na mimi siwezi kuwatupa. Saa yoyote niko na nyinyi mpaka tumalizane. Wakishamaliza kuwalipa basi na mimi kazi yangu ndio itakuwa imeishia hapo.